Kizazi cha nyoka. Enyi kizazi cha nyoka. Kizazi cha nyoka ni kizazi, ni umma huu ambayo tuko. Ni kizazi kinachoongozwa na hekima na maarifa ya yule nyoka, yaani shetani. Shetani ni mwerevu mno. Ndio maana Biblia inamuita yule joka wa zamani, kwa sababu maarifa yake, ufahamu yake ni kutoka zamani, haijatoka leo. Ako na maarifa kutoka mbali. Kwa hivyo Yesu aliposema kuweni werevu kama nyoka, alikuwa anazungumzia maarifa, ufahamu za shetani, hekima ya shetani. Sema tafuteni hekima, yani kuweni werevu, kuweni werevu kama nyoka. Werevu unapatikana wapi? Werevu inapatikana kwenye elimu. Ni lazima ukae ndani ya elimu. Ni lazima utafute kujua ukweli. Life is spiritual. And there is a many of you who knows that life is spiritual. Wengi wenu wanajua kwamba life is spiritual. And there are ways to study the spirit world. Kuna njia mwafaka za kusoma ulimwengu wa kiroho, kwa sababu usipoielewa ulimwengu wa kiroho utaishi kuteseka, utaishi kwenye hali ngumu wa maisha yako. Unaweza kukua na pesa na ukose raha. Unaweza kukua na familia lakini ukose raha. Unaweza kukuwa na vitu vinavyohitajika kwenye maisha hii ya dunia hii lakini ukose raha. Kwa sababu gani? Connection yako na ulimwengu wa kiroho, yaani vitu vinavyosababisha utulivu wa mwanadamu vinatoka katika ulimwengu wa kiroho. Kuna mtu maskini ambaye hana kitu, lakini maisha yake ni maisha yenye kujaa raha tele. Ni maisha ambayo imejaa, haina huzuni, maisha ambayo haina matatizo, maisha ambayo haina kilio, kwa sababu mtu yule ako connected na ulimwengu wa kiroho. How good is it for a man to be connected to the spiritual world in a positive way and also to be rich on the face of this earth? Yesu Kristo alisema kwamba wale wote watakaonifuata mimi, watakaoacha vitu vyote kwa ajili yangu, anasema watazidishiwa kwenye ulimwengu huu na kwenye ulimwengu unaokuja, ulimwengu ule utakao kuwa ni wa milele. Kwa hivyo tafuta elimu. Umma huu ni umma ninayoihurumia, kwa sababu ni umma isiyokuwa na elimu, ni umma isiyokuwa na maarifa. Ndiyo sababu wanalemewa na vitu vidogo vidogo, wanalemewa na mabetting, wanalemewa na usherati wanawake, wanalemewa na ulevi, vileo, kwa sababu ni umma ambayo maarifa yake imebebwa na shetani. Yaani imebebwa, wanatembea katika ufahamu na maarifa na werevu wa yule joka. Nataka tukipata muda tuje tufungue, tufafanue haswa habari za huyu nyoka. Ni kwa nini shetani aliitwa nyoka? Why was he called a serpent?
Ni vigezo gani vilisababisha yeye akaitwa joka? Na unapomtambua, unapopata ufunuo wa shetani kuitwa joka, ndugu yangu, umepona. Utakuwa umepata mwelekeo sasa. Hapo ndipo sasa utajua nikikwambia kwamba the devil is a useless being. Hapo ndipo utajua udhaifu wa shetani ni kiwango gani, because uchawi is just it's negative forces which are sent to you. Uchawi sio nguo unavaa, ati unavaa nguo inasemekana ni uchawi. Uchawi sio kiatu. Uchawi sio chakula, ati umekula chakula ikasemekana kwamba alikula uchawi. Uchawi ni ujuzi, ndio maana inaitwa kwa kizungu witchcraft, yaani ujuzi ambayo imetengenezwa kwa kutumia nguvu fulani ya vitu vilivyoekewa mwanadamu. Kwa mfano miti, matawi, nywele za mtu, mavazi ya mtu, yaani nyayo za mtu, michanga, maji. Yaani uchawi unatokana na, kwa sababu maisha ya mwanadamu inakuwa controlled ama imeshikiliwa na energies zinazotokana na vitu vinavyotokana na vitu ambavyo vipo natural duniani. Hii nyama. So ile vitu zina uwezo wa kufungua the portals of a spiritual part of a man. So uchawi unadhuru the spiritual part. Alafu sasa, because the spiritual part ndio ina determine the life you will live in the physical world. Hiyo ndiyo uchawi. Ina determine the spiritual world determines what you live in the physical world. So mtu anapofanikiwa kukufanyia uchawi, akiingia kwenye ulimwengu wa kiroho, anaingia katikati, anaingia kwenye mpaka, the portal ambayo vitu vyako katika ulimwengu wa kiroho zinatokanga kuingia katika ulimwengu wa kimwili. Sasa hapo ndipo anasimama ili kuzifunga, kuzizuia, anasimama kwenye ile portal. So the first thing you must understand that there is a portal ambayo vitu vinatransferiwa from the spiritual world to the physical world. So lazima u understand hii kitu, because if you don't understand it, then you will live to suffer. You will never know the kinds of battles you are in. Hutawahi kujua ile kind za vita ambayo uko ndani. Lakini ni lazima kitu cha kwanza uelewe uchawi ni nini, shetani ni nini, ni nani, kwa nini aliitwa joka, kwa nini aliitwa joka wa zamani. Ndaendelea kukufundisha, ndaendelea kufafanulia zaidi kwa muda hapo mbeleni, Mungu akitujalia kutupatia rehema zake na huruma, na ninajua kwamba tutabarikiwa sote.